Waandishi wa habari kwa mara ya kwanza nchi hii, na sio nchi hii, kwa mara ya kwanza Afrika Mashariki na Kati, mkutano wa CAF Champions League kufanyika kwenye ukumbi wa mikutano wa klabu. Mara nyingi huwa tunakwenda sehemu nyingine, lakini leo tumekuja makao makuu ya klabu kwenye ukumbi wake na mkutano wa mchezo mkubwa umefanyika hapa. Nazungumzia ukumbi, sio vichumba. Sija katokea mtu akasema sisi tushakanyaga afu ana kachumba cha kuingiza watu 10 15. Nazungumzia ukumbi kama huu ambao umeweza kuaccommodate zaidi ya watu 100. Kwa hiyo leo tumeweka rekodi kwa pamoja. Jambo la pili ni kuwakaribisha mashabiki, wapenzi na wanachama wa klabu yetu Young Africans. Kesho Azam Complex tutakuwa na burudani kubwa kusindikiza huu uzinduzi wa CAF Champions League. Tutaanza burudani majira ya saa 8 kamili mchana. Tunayo orodha ya watu ambao watakuja kutoa entertainment. Of course, kwenye upande wa DJ, DJ Ali B atakuwepo kuanzia saa 7 kwa ajili ya kutupa burudani, na tunayo orodha ndefu ya wasanii ambao pia watakuja kutugea burudani. Upande Bongo Flava, Singeli, sijui dansi, mziki wa kina Ndimbo huo, watakuwa pia watu kuja kutugea burudani. Kwa hiyo tuna orodha ndefu ambayo muda huu mchache unaofuata tutaanza kutangaza kupitia kwenye vyombo vyetu mbalimbali au vyanzo mbalimbali vya habari vya klabu ya Young Africans. Jambo la mwisho ni kuambia mashabiki wa Young Africans, tunafahamu capacity ya uwanja wa Azam Complex. Kwa hiyo tujitahidi kadri iwezekanavyo ticket za mchezo huu zimalizike mapema. Zimalizike mapema ili kesho tuweze kuwatangazia na wenzetu ambao bado hawajapata ticket wabaki nyumbani na wafuatilie mchezo huu kupitia Azam TV. Kwa hiyo tununue ticket mapema siku ya leo inshallah, tuzimalize haraka ili kesho tuamke na ajenda kwenda kupata burudani pale Azam Complex. Mtu mmoja jana nimeona alikuwa anafanya mahojiano na mwandishi wa habari akauliza, kama Yanga wamepewa kufungua Champions League, je, mgeni rasmi kutoka CAF ni nani? Jana niliona hili swali, si ndio? Kwamba kama kweli Yanga wamepewa kuandaa sherehe za ufunguzi wa CAF Champions League, mgeni rasmi anayetoka CAF kuja kwenye hii sherehe ni nani? Na mimi nikasema nitumie fursa hii sasa, ndugu zangu waandishi wa habari, kuwatangazia mgeni wetu rasmi kwenye mchezo huu wa ufunguzi wa CAF Champions League ambaye pia anatokea huko huko kwenye shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika. Mgeni wetu rasmi kwenye mchezo wa kesho ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya CAF na mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, Engineer Hersi Ali Said. Swali zuri sana umeuliza ndugu yangu Dickson, na nimeufuatilia huu mjadala kwa kipindi cha siku 3. Mjadala huu upo kwenye vyombo vya habari, vipindi vya michezo, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii imekuwa ikijadiliwa sana. Namba moja, wanasema club mbalimbali ikiwemo hiyo ambayo umeitaja, lakini kuna nyingine kama mbili hivi nimesikia kwamba zimetuma ofa kwenye klabu yetu Young Africans wakimhitaji Clement Mzize, na wanataka kujua mwendelezo wa klabu ya Young Africans kwenye hili jambo uko vipi. Tunataka nilijibu hili leo na tulifunge hapa hapa. Tatoa ufafanuzi mrefu kidogo kwenye hili jambo, kila mmoja apate uelewa, na hata tukirudi kwenye vyombo vyetu vya habari kwenye kuchambua, mchambue mkiwa mna uelewa sasa wa picha kubwa. Jambo la kwanza, ndugu zangu waandishi wa habari, tuelewe kwanza kitu kinachoitwa mkataba. Kitu kinachoitwa mkataba. Clement Mzize anao mkataba na Young Africans ambao alisaini kwa miaka 2. Kitendo cha Mzize kusaini mkataba na Young Africans, maana yake mbali ya vilabu vyote duniani Mzize aliichagua Yanga. Hii ya kwanza muielewe vizuri maana ya mkataba. Yaani Mzize kusaini na Yanga mkataba wa miaka 2, mkataba wa miaka 3, tafsiri yake ni kwamba ukiacha vilabu vyote duniani, yani Yanga, Mtibwa, sijui Aston Villa, sijui Manchester, sijui Barcelona, vyote aliichagua Young Africans. Na Yanga kitendo cha kumpa mkataba huo mchezaji kama Clement Mzize, maana yake, tafsiri yake ya kimkataba, Wachezaji wote unawaona wewe duniani wote, Yanga waliona Clement Mzize anawafaa kwa kipindi cha mkataba. Kwa tunapojadili hili jambo lazima kwa tuelewe maana ya mkataba kwa upande wa mchezaji na kwa upande wa klabu, kwamba ninapoamua kusaini maana yake nimeona hichi kitu ndiyo bora kwa upande wangu kuliko vitu vingine vyote. Hiyo ni perception ya mchezaji. Na klabu pia inapompa mkataba mchezaji, maana yake inaamini huyu mchezaji ndiyo mchezaji sahihi ukiacha wachezaji wote kwenye nafasi anayocheza. Yanga pia hawajibu hayo majibu. Yaani Yanga hawatoi majibu. Utafutwa sio na Wydad, utafutwa sio na Kaizer Chiefs, Yanga hawatoi majibu. Yaani hatuwajibu. Hii nalo likawa linawauma. Sasa mimi niwaambie ndugu zangu, hivi kwa mfano timu kama Kaizer Chiefs. Timu kama Kaizer Chiefs ambao sisi Young Africans Sports Club tuliweka kambi yetu ya maandalizi ya msimu South Africa. Na waliotualika ndio hao hao Kaizer Chiefs. Tukaishi nao pale zaidi ya wiki mbili. Tukatwanga nao na mechi pale. Hapatokea aje. Tukapiga nao na mechi pale South Africa. Kama haitoshi, nyie wote mmemuona hapa kocha wa Kaizer Chiefs Nasreddine Nabi yuko Tanzania. Kama haitoshi, nyie wote mnajua rais wa klabu ya Young Africans ndiyo mwenyekiti wa vilabu ya Afrika na msaidizi wake kwenye kile chama, yani makamu wake wa rais ni kiongozi wa Kaizer Chiefs. Eti hawa watu hawana mawasiliano, mawasiliano uyapate wewe ukiwa unachambua. Yaani eti Yanga na Kaizer hawawasiliani, wewe unayechambua ndio una mawasiliano ya Kaizer kuhusu Mzize. Yaani sisi ambao tumeenda Afrika Kusini, tumekaa nao, tumekula vyakula vyao, tumepiga na goli pale, kocha wao kaja hapa, makamu wa rais na rais wa ACA, hawa watu wanawasiliana kila siku. Yaani watu hawa hawaongei kuhusu Mzize, wewe unayechambua ndio una taarifa kwamba Yanga wametumiwa na Yanga hawajajibu. Hai make sense. Yaani ibidi tu ianzie hapo. Nabi kafuata makande huko Tanzania. Hao walivyokuja ameenda wapi? Si mmemuona kaja hapa. Guys, communication hizi za level kubwa za vilabu hazitolewi tu hivi hivi zikatupwa tupwa tu. Na Yanga haifanyi kazi kwa pressure, sio ya mchambuzi kakaa kaamka kwenye redio anaanza kusema Yanga hivi. Communication hizi ni za level ya juu. Kwa hiyo nchi hii hakuna mwenye connection kubwa za vilabu zaidi ya Yanga mwenyewe. Hakuna, hayupo. Huyo kocha wa Mamelodi nani wa Wydad Rulani wanawasiliana kila siku na president wa klabu yetu. Hakuna, yani hamna nchi hii mtu mwenye mawasiliano yanayohusisha vilabu hivi zaidi ya Yanga na vilabu vyenyewe. Kwa mtu ukisema kwamba Yanga wanapokea hawajajibu, wewe umejua upande wetu? Huu ni uongo mwingine. Jambo la tatu, na hapa ndiko msingi sasa unakwenda kujibu swali la huyu bwana. Huyu Clement Mzize ambaye leo hii wote mnaanzisha mijadala kwamba Yanga bana wamuuze, sijui kuna potential aende wapi, atakuwa msaada kwa taifa baadaye, maneno mengi kweli kweli. Leo hiyo miezi minne nyuma, watu hawa hawa, mchezaji huyu huyu walikuwa wanasema Yanga tuachane naye, kwamba mchezaji huyu kiwango chake hakitoshi kuipa mafanikio Yanga. Watu hawa hawa, huyu mchezaji kiwango chake kipo chini, anakosa sana magoli. Watu hawa hawa mkajaza pressure mashabiki, wakawa wanajaa DM kwa mchezaji, wanatafuta namba yake, wanakwenda kupelekea maneno mabaya. Watu hawa hawa leo wanasema huyu mchezaji ni kioo cha taifa, sijui atasaidia taifa baadaye, Yanga wafanyaje? Hata aibu hamuoni jamani, sura hizo hizo, mtu anakaa kwenye redio pale pale, mtu huyo huyo miezi minne nyuma anasema hamna mchezaji huyu, miezi minne baadaye huyu mchezaji anafaa kwa taifa. Sisi Yanga tungesikiliza maneno yenu miezi minne iliyopita, leo mjadala usingekuwepo. Sisi Yanga tungesema tusikilize maoni yanayotolewa kwenye redio na wachambuzi mitandao ya kijamii, leo hii mjadala huu wa Mzize usingekuwepo, tungeshamwacha labda. Lakini watu walivuja jasho kukaa na huyu mchezaji, kumjenga kisaikolojia awe sawa.
Awe sawa mpaka leo hii mnamuona nyie kwamba ni future ya mpira wa nchi hii. Kazi iliyofanywa na viongozi wa Yanga kukaa na huyu mchezaji asisikilize yale ambayo mnayasema, asiyawe kichwani. Ndio kweli. Kuna kazi kubwa viongozi wa Yanga waliifanya kwa huyu mchezaji, ambayo kazi hiyo tatizo lake litengenezwa na watu hawa hawa ambao leo hii wanasema Mzize ni future ya mpira wa nchi hii. Haya, mnasema Mzize anapata future ya career yake akienda Kaizer Chiefs. Kaizer ambayo sio tu Confederation wala Champions League, hiyo Super 8 tu ya ligi ya Afrika Kusini hawachezi. Maana unaposema mchezaji anakwenda kugrow kwenye career yake, you have to identify aina gani ya tournament, aina gani ya players anakwenda kucompete nao. Hiyo Kaizer haichezi hata Super 8 tu ile ya South Africa, achilia mbali kushiriki shirikisho na Champions League. Mchezaji ambaye amecheza finali ya CAF Confederation, kacheza robo finali ya Champions League. Leo hii mnakubaliana wote kwamba huyu mchezaji anakwenda kukua kimpira akienda kucheza timu inayomaliza nafasi ya 9 sijui ya 10 huko. Guys, are you serious kweli kweli? Yaani kabisa mnaanzisha mjadala kwamba huyu mchezaji anakuwa kimpira akienda nje ya Afrika Kusini kwa sababu pale kuna Kaizer wamemtaka. Kaizer wanashiriki wapi? Hawashiriki lolote ile. Sio shirikisho, sio Champions League. Super 8 ya kwao hawachezi. Lakini nyie mnaona pale ndio ana develop kama mchezaji. Na hili jambo pengine hamkuwa mkiliota kwamba kuna siku litakuja. Nyie mlio kila siku mnasema hapa kwamba Yanga akiwa na mchezaji mzuri, mnakaa mnakunja na nne, mnasema watakuja hapa watu wenye hela zao hapa watampitia na huyo. Hiyo kitu haipo, sio Yanga hii. Hayo mambo hayapo, sio Yanga hii ndugu zanguni. Nyie ni watu wa mpira na ninafungua discussion ya wazi hapa na wachambuzi mnanisikia. Kesho mkaweke mjadala na mniite. Mtajieni dili ambazo klabu kubwa zinafanyayo kwa namna hiyo. Mnaifahamu National Ahly, fuatilieni National Ahly, ilishawahi ina malengo kuchukua ubingwa wa Afrika, alafu ika release best player wake kwa sababu itaenda ka develop wake. Wa develop kwenye timu kubwa, na Yanga ni timu kubwa. Real Madrid, lini mmesikia Madrid kaachia mchezaji eti kwa sababu tu kuna timu kubwa inamtaka huko? Sisi Yanga tuna mentality ya kuwa timu kubwa Afrika, na ndio direction yetu tunakwenda huko. Best player wanatakiwa wabaki hapa, sio waende sehemu yote. You are talking about money, sijui kama kuna pesa, kuna pesa. Mnajua alipo shilingi ngapi hapa? Nyie mnajua ni kiasi gani ile nini sheet yetu ya mishahara ya Yanga ipoje? Tunajaza maneno sijui kuna hakuna timu anayostahili kucheza Mzize, iwe ni kwa sababu ya kimpira, iwe ni kwa sababu ya kifedha, zaidi ya Yanga hakuna. Hao Wydad wamemaliza ligi nafasi ya 6 au ya 7, hawachezi shirikisho, hawachezi Champions League. Ya Rabi, nafsi yangu anaanza kujitafuta. Alafu unamwambia Mzize anakwenda kudevelop, eti anafanya kazi chini ya kocha Rulani, kocha mkubwa. Mtajieni mchezaji mmoja ambaye amedevelop, ame nini? Hichi kizungu kinachanganya. Amedevelopiwa na Rulani. Maana mnachambua, hamtoi mifano kwamba huyu akaa na kocha huyu atakuwa zaidi. Alivyokuwa hapa na Gamondi hamuoni. Hamuoni improvement ya Mzize akiwa na Gamondi. Nyie mnaona perception akienda kwa Rulani. Nani kakua kwa Rulani? Falsafa ya Mamelodi Sundowns, wananunua mafanikio through best players. Ni kweli Mamelodi Sundowns wameinvest sana pesa nyingi kwenye kupata good players, sio kurudi chini. Mzize ametokea timu ya vijana ya Yanga guys, timu ya vijana hapa inafanya mazoezi Kaunda enzi hizo. Tumekuwa naye hapa, tumeajiri makocha wakubwa, tumeajiri wataalamu wazuri wa viungo, level kubwa ya makocha na benchi letu tumetengeneza wale mchezaji. Hiyo nyie hamhesabu kama an improvement ya mchezaji, hamhesabu. Nyie mnachokihesabu akitoka Yanga akienda huko ndio mchezaji. Jambo la mwisho, na hii niwaambie mashabiki wa Young Africans, na hii ni muhimu kweli mlielewe hili jambo. Msimu huu tuna kikosi bora kuliko msimu wowote ule. Msimu huu Tunayo timu tishio sio tu hapa Tanzania, timu tishio Afrika msimu huu. Haki na wapia, tuna timu bora, kwa sababu hao mnawaona bora wote hawalali kutaka wachezaji wetu hapa. Tunayo timu bora inayoanza na inayokaa benchi, kujisemea ndani mtiti, nje mtiti. Sasa wanachama wa Yanga muwe macho. Haya maneno maneno haya ni watu wanataka kupunguza nguvu ya klabu yetu, hakuna kingine. Kwamba hawa Yanga base waliokuwa nayo hawa sasa tupeleke peleke propaganda maneno maneno, hawa wachezaji watake kuondoka au waondoke ili nguvu yao ipungue. Yaani katikati ya huu mjadala unaoendelea wa Mzize, wako mamba, wako na kenge huko ndani, wako wanaojadili kwa nia njema na wako wenye nia mbaya ambao ndio wengi wanataka kupunguza nguvu ya klabu hii. Tusifanye vizuri. Kisikia mtu yote msikilize vizuri katikati ya maneno yake, huyu ana hoja gani? Ana hoja gani anavyosema Yanga wamuuze Mzize? Ana hoja gani? Wana Yanga, tuweke masikio yetu macho. Sasa kuhusu Mzize, wote nyie ni mashahidi, mkataba wake unamalizika end of this season. Kutaka kuwahakikishia kwamba sisi timu yetu inayojenga ni timu inayokwenda kuidominate Afrika na hakuna mchezaji mzuri atakayeondoka hapa. Yaani mchambuzi kaenda kapost eti offer dola 100,000, milioni 200 sio. Milioni 200. Yaani hiyo ni ofa ya kuposti kutikisia watu kwamba kuna milioni 200 natakiwa huko. Eti wamepanda wamefika milioni 300. Hiyo ni ofa hiyo. Wewe unajua sisi tumeinvest kiasi gani Aziz Ki kubaki hapa? Umejua how much tumeinvest Chama kucheza Yanga? Umejua how much tumeinvest Dube kutoka kwenye mateso kuja kwenye timu ya mpira huko? Do you guys know how much tumeinvest kwenye timu yetu Diarra kusign 3 years contract? You are talking about milioni 200 kama ni hela ya kutisha. Yaani milioni 200 ofa inakuja mnaizungumza kama ni hela ambayo haijawahi kutokea. Yaani mlivyokuwa mnaizungumziaga Al Ahly ndio hii Yanga, aminini ndio hiyo timu, ndio hiyo ishakuwa. Yaani msione kwamba ni kitu cha ndio hiyo Yanga ishakuwa kama Al Ahly, hamuoti, ndio ukweli. Mwaka juzi hapa tumechukuliwa Mayele wote mkapiga na ngoma mnasherehekea. Hawezi kutuza wachezaji hao. Wachezaji wanaondoka tu bora. Tunabakisha best players hapa. Wanachama wa Yanga wanajisajili, wanalipa hela zao, GSM wanatoa mzigo wa kutosha. Mnaanza kuona kama ndoto yani. Yanga itaikuwa na wachezaji. Kwa hiyo akawe timu gani huko Warabuni ndio mfurahi. Na wahakikishia mkataba wa Mzize unaisha mwisho wa msimu, lakini nawahakikishia Clement Mzize bado yupo sana Yanga. Sio, umeelewa vizuri? Bado yupo sana Yanga with capital letters, weka kwa herufi kubwa hiyo. Kama ndoto zenu ni Mzize aondoke Yanga kwa sababu ambazo hazina kichwa wala miguu, uongozi wetu wa Young Africans chini ya Engineer Hersi Said hauwezi kuruhusu hilo jambo. Wadhamini wetu tukiwa nao SportPesa kama wadhamini wakuu, tukiwa naye Ghalib Said Mohamed GSM, hilo jambo haliwezi kutokea. Sio tu Mzize, hakuna mchezaji bora wa Yanga ataondoka msimu huu wala msimu ujao. Hayupo, futeni kwenye ndoto zenu, haitatokea. Tuna wachezaji bora na watabaki kwenye klabu bora. Shida yenu mnaogopa kusema ubora wa Yanga na ukubwa wake unapoelekea. Yaani ikitokea Yanga na compete mchezaji na timu kama Mamelodi, timu kama Al Ahly, afu mchezaji akabaki Yanga, nyie mnaona kwamba kuna kitu kimeshindikana. Guys, tuna platform nzuri ya kukuza hawa wachezaji, tunayo best technical staff ya kuimprove players na tuna kibunda cha kutosha. Yaani kama yule GSM angekasirika, angeweza kumua na timu nyingine moja hapa, yote ikawa timu ya Yanga. Tuna kibunda cha kutosha. Unatumia bilioni 7 unapiga kelele. Yaani bilioni 7 unaita na waandishi unaambia tutumia bilioni 7. Unapiga kelele. Unajua GSM katumia shilingi ngapi kwenye usajili hapa? 7 billion unaita na waandishi unapiga kelele. 7 billion. Si wachezaji si wawili watatu wa Yanga hapa, shughuli imeisha. Hivi je, mnajua Diarra kasaini miaka mitatu? Miaka mitatu. Jamani, miaka mitatu Diarra. Hapo unazungumza 7 billion. Kija kupigwa tano unaanza kusingizia watu.
Tuko level ya juu. Huko mnaposikia Al Ahly huko, si mko mnasikia story zamani, Al Ahly wanalipa sijui 20 bilioni, tunaelekea huko.